إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi inna dhunubi fil wara qad kathurat, falaysa li 'amalun fil hashri yunjini, وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وذاك القدر يكفيني. Hakika katika mambo ambayo anayotolea juhudi Muislamu katika ardhi hii ni a'malu, ni matendo yake. Jambo ambalo litakaloweza kumpa manufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'malu, ni matendo yake yaliyokuwa mema. Wakati wake wa asubuhi unapoingia na mchana pia unapoingia wakati huo, na jioni na vile vile usiku, Muislamu wa kweli yas'a sa'yan hafitha, anatoa juhudi kubwa kweli kweli kuhakikisha ya kwamba anakuwa katika zumratu as-salihin al-amilin, anakuwa katika kundi la wale ambao wanaotoa au wanaofanya matendo yaliyokuwa mema. Ibadallah, jambo la matendo mema kwa namna ya maisha ya Muislamu anayoishi kila siku, kuna haja ya kuliangalia jambo hili kwa umakini, kwa sababu panawezekana amali ambayo unayoifanya ikawa ni makubulatun inda Allah, inakubaliwa mbele ya Allah subhanahu, na inawezekana ikawa ni marududa, inakataliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, lau Muislamu atatuliza akili yake, ukweli wa kuituliza, akaliangalia jambo la akhira yake, akauangalia mustakbali wake wa maisha, na akaona giza mbele yake ya kwamba lini na wakati gani na saa ipi na mahala gani ataondoka, bila shaka amali njema yoyote ambayo inayorindima kwenye masikio yake ina uwezekano wa kufanywa na mikono yake, bali inawezekana ikaendewa na miguu yake, Muislamu huyo hawezi akaiacha amali hiyo. Ibadallah, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, basi Allah anasema falyamal amalan salihan, atende matendo yaliyokuwa mema. Yoyote yule ambaye ana yaqini ya kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi atende matendo yaliyokuwa mema, kwani Allah subhanahu wa ta'ala haangalii kwa mwanadamu isipokuwa kile ambacho kimefichwa katika nyoyo na kile kimesadikishwa na matendo. Wa ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Innaka ayuha Muhammad, hakika yako wewe ewe Muhammad, mayitun, ni mwenye kufa, wa innahum mayitun, na kwa hakika ya wao nao ni wenye kufa, wao ni maiti zinazotembea kwenye ardhi hii. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Allah ndani aya hii Anathibitisha fanaa lilibad, anathibitisha kuondoka na kumalizika kwa waja pale alipoanza kumwashiria abduhu wa sayyiduhu wa kalimuhu, alipoanza na kipenzi chake na ambaye ni kipenzi cha Allah subhanahu, na yule ambaye Allah amemsemesha naye ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamthibitishia kwamba naye atakufa. Allah pia akaendeleza akasema, thumma innakum yawmal qiyamati, kisha nyinyi siku ya kiyama huko, inda rabbikum takhtasimun, mbele ya Mola wenu mtakhasimiana, nyinyi waumini na Waislamu. Innakum, kika yenu nyinyi, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, takhtasimun, mtakhasimiana, mtazozana baina yetu. Aya hii ndugu zangu ilipoteremka, sahabiyun jalilu Zubair radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atukarraru indana yawma alqiyamati alkhusuma, hivi je ya rabbal alamin, magomvi yaliyokuwepo baina yetu duniani yatarejelewa tena siku ya kiyama? Kwa maana wale wagomvi wawili waliokuwepo duniani waliohasimiana baina yao, je, huu ugomvi kati yao ambao haukuisha utakuja kurejeshwa mbele ya Allah subhanahu? Qala an-nabiyu, Mtume akasema naam, ndiyo wagomvi wale ambao jambo lao halikuisha duniani. Allah anasema thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, lazima wale makasimu wawili ugomvi wao urejeshwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Zubairu, Zubair akasema wallahi innal amra idhan lashadid, wallahi hakika jambo kwa sura hii litakuwa ni kubwa kweli kweli. Wale ambao wamehasimiana duniani, pamepita kati yao ugomvi na haukuisha baina yao, Allah subhanahu wa ta'ala ataubakisha ule ugomvi baina yao, kisha mbele ya Mola wao mahasimu hawa wawili watakutana. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, neno hili thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun wamelitafsiri wanawachuoni wa tafsiri kwa tafsiri mbalimbali. Miongoni mwa tafsiri hizo kwamba wale mahasimu watakaokutanishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwao ni as-sadiqu ala al-kadhibi, ni yule muongo au yule mkweli, pindi atakapokuja na kukutanishwa na yule ambaye ni mrongo. Bali sio hivyo, wadhalimu ala almadhulumi, au yule ambaye aliyedhulumu atakuja kukutanishwa na yule ambaye amedhulumiwa. Bali sio hivyo, Abul Aliya rahmatullahi tabaraka wa taala alayhi aliposema kwamba thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, ay ahlul qibla, maana yake nyinyi Waislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakutanishwa wale wagomvi, wale ambao imepita baina yao magomvi au kudhulumiana kati yao. Bali na wengine wakasema ni ahlul islami wal kufr, baina ya watu wa Uislamu na wale ambao ni makufar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inda rabbikum takhtasimun. Ndugu zangu, aya hii inaonyesha wazi kabisa ya kwamba Muislamu anatakikana ayachunge matendo yake kiasi cha kwamba mbele ya Allah asije akawa ni katika waliopata hasara. Na hivyo basi wanawachuoni wakaja wakatuonyesha baadhi ya njia mbalimbali ambazo zitakazoweza kumsaidia Muislamu kwamba akiziangalia matendo haya, akiangalia nyenzo hizi, zitamsaidia yeye kuwa ni mwenye kubakia, ni mwenye kuyachunga matendo yake, ili asije kuhasimiana, asije akaingia ugomvi na ndugu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wakatuhadithia na wakatueleza mawani'u qabuli al-amal, vitu vinavyosaidia au vinavyozuia, vitu vinavyozuia matendo ya mja yasikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo ambayo watu tukiyafanya kwenye hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa ni sababu sisi matendo yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa ni yenye kuzuiwa, hautopata malipo yoyote muda wa kuwa katika hii ardhi kuna jambo umelifanya na jambo hilo linakuzuia wewe amali hiyo uliyoifanya kuwa ni makubulatun inda Allahi jalla wa ala. Miongoni mwa mambo hayo ni alhuququ wal madhalim lilibad.
Ni zile haki na dhulma ambazo ni za waja. Ikiwa una mali ya mtu umeidhulumu, ukiwa na haki za watu ambazo umezing'ang'ania, umezibakisha, hautaki kuzirejesha kwa wenye nazo, mpaka yakakukuta umauti, imma watu hawa watakuwa walikufa na imma walikuwa bado wako hai, wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tendo hili la wewe kubaki na madhalimu nas, kubaki na vitu vya watu na haki za watu mpaka umauti umekukuta mbele ya Allah, hiki ni kizuizi chako wewe cha kukubaliwa matendo mema uliyoyafanya katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu ala dhalik, na ushahidi wa hilo ni hadithi ambayo amepokea al-Imam Muslim wal-Imam Ahmad fi musnadih, pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza masahaba akawaambia, atadiruna mal muflisu, hivi je mnamjua mtu gani aliyefilisika? Mnamfahamu ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema, ya Rasulullah, almuflisu fina, aliyefilisika kwetu sisi tunayemjua sisi ni yule ambaye man la dirhama lahu wala mataa, ni yule asiyekuwa na dirhamu wala asiyekuwa na kitu chochote. Qala an-nabiyu, Mtume akasema, la, aliyefilisika sio huyo. Almuflisu man yati yawm alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama bisalatin, akiwa na swala, wa zakatin, akiwa na zaka, wa siyamin, na funga, na matendo, wa sadaqa, na sadaqa mbalimbali. Atakuja na matendo mengi yaliyokuwa mema, lakini wakati huo waqad shatama hadha, na amemtukana huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wa safaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu, wa safaka dama hadha, na ameimwaga damu ya fulani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waqadhafa hadha, na akamtuhumu na tuhuma ya uzinifu fulani, akamrushia tuhuma mbaya fulani ya uzinifu. Mtu huyu atakuja na haya matendo mema, lakini ana gurudumu, ana kundi kubwa la watu aliowakosea, amewavunjia heshima zao, amechukua mali za fulani, amempiga fulani, amemtukana fulani, amemsingizia fulani tuhuma mbaya ya uzinifu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayukhadhu min hasanatihi, yatachukuliwa matendo yake mema, kisha watapewa wale mahasimu wake. Fa in faniyat, na ikiwa yale mambo mema yataondoka, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa maovu yao, thumma turiha ilayhi, kisha atarushiwa yeye, faturiha fi nar, naye atakamatwa na kwenda kutupwa ndani ya moto. Ibadallah, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuonyesha wadhihatan jalia, inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyozuia matendo yako ya swala, matendo yako ya siyam, matendo yako ya sadaqa, matendo yako ya kuamrisha mema, matendo yako ya ibada mbalimbali za kheri, ni miongoni mwa kung'ang'ana, ni miongoni mwa kushikilia amana za watu na haki za watu, tena ukiwa na kusudio kabisa la kutokuzirudisha mpaka umauti umekukuta. Haukuwa na mpango wa kurejesha haki za watu, sawa sawa ulimdhulumu, sawa sawa ulichukua mali yake au ulimpiga, wala hujawahi kwenda kumwomba msamaha, bali ulimsingizia na tuhuma mbaya ya uchafu, na haukuwa na uthibitisho wa wazi katika hilo, haujawahi kwenda kumwomba msamaha. Haya na mengineyo yote kwa ujumla wake, hivi ni katika mawani, ni katika vizuizi vinavyomzuia mtu kuja kukubaliwa amali zake za kheri ambazo amekesha nazo wakati wa asubuhi, amehangaika nazo wakati wa mchana, amelala nazo wakati wa usiku. Ibadallah, hili jambo ni katika mambo mazito sana ambayo ulimwengu wa leo hii, illa man rahimahumullah, tunaogelea ndani yake. Kama hautokuwa umempiga fulani, basi umemsingizia fulani. Kama hautokuwa umemwaga damu ya fulani, basi umemtuhumu tuhuma mbaya fulani. Ibadallah, wa min dhalik, na miongoni mwa vizuizi vinavyozuia mtu amali yake isikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ishraku billahi wal kufr.
Ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu hali ya kuwa akiwa sio Muislamu ni kafir, kwa maana mtu kukufuru, mtu aliyekufuru anayefanya matendo ya ushirikina, hata afanye nini kwenye hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala, matendo yake hayawezi kuwa ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah jalla wa ala, kwa sababu ametenda tendo ambalo ni kizuizi cha kukubaliwa matendo yake. Ibadallah, tunapozungumza ushirikina, tunapozungumza kufru billah, tunamaanisha ya kwamba kuna matendo ambayo anastahiki kupewa Allah subhanahu muabudiwa, katika mambo ya kumuomba, katika mambo ya kumtaka msaada, katika mambo ya kutaka msaada kwa maana ya kutaka nusra kwa Allah subhanahu, katika mambo ya kutia nadhiri, katika mambo ya vichinjwa na mfano wa matendo kama hayo, ukayachukua ukaenda kumpa kiumbe, ukampachikia kiumbe sawasawa ni mwanadamu au sawasawa atakuwa ni jini, ukawa wewe unatoa nadhiri, unaweka nadhiri kwa sababu ya jini shaitan, au wewe ukawa unachinja kwa sababu ya shaitan, au wewe ukawa unamuomba asiyekuwa Allah subhana, ukaenda kumuomba wali, ukaenda kumuomba shekhe kwenye kaburi lake, ukaacha kumuomba Allah subhana, ukaenda kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukasema huyu ni wasila, ni njia inayonifikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ukaifanya hapa katika mbingu kuna pazia, hauwezi ukamuomba Allah subhana mpaka umpitie mtume au umpitie malaika. Hizi ni katika njia zinazompelekea mtu katika shirku billah. Ima utakuwa ni ushirikina mkubwa au utakuwa ni ushirikina mdogo. Yote haya mtu akayafanya, akampa mwanadamu au jini, anaambiwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni katika vizuizi vinavyomzuia mtu kupata amali yake iliyokuwa sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi wa hili ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza makafiri, amewazungumza wale ambao wamekufuru, nafaka zao, huduma zao ambazo walitakiwa wazitoe zimeachwa kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu wao wamekuwa ni makafiri. Qala subhanahu, Allah anasema wama mana'ahum an tuqbala nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi. Wama mana'ahum, na hakiwa kuwazuia wao, hakuna kilichowazuia wao, an tuqbala minhum nafaqatuhum, kukubaliwa kwao nafaka zao, illa biannahum kafaru billahi wa rasulih, isipokuwa ni kwa sababu wao walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wao kumpinga Allah na kwa wao kumpinga Mtume wa Allah, wakawa wamekufuru. Sadaka ambazo walizokuwa wanazitoa, amali zao za kheri walizokuwa wanazitoa, Allah anasema zimekataliwa, hazijakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah tabaraka wa ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, na kwa hakika tumeteremsha ufunuo kwako wewe Muhammad na wale waliokuwa kabla yako. La in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utaufanya ushirikina Allah atayaporomosha matendo yako yote, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika watu waliopata hasara. Bali Allah subhanahu akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau wao watafanya ushirikina, wataenda kumwabudu asiyekuwa Allah subhana, wakamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku lahabitu anhum ma kanu ya'malun, yataporomoka na yataharibika yale yote waliokuwa wanayafanya. Bali Allah katika sura An-Nur akatoa mfano wa matendo ya mtu ambaye ni kafir, akasema mathalu alladhina kafaru a'maluhum, mfano wa matendo ya watu ambao wamekufuru. Mtu aliyekufuru, aliyempinga Allah subhana, matendo mema anayoyafanya, Allah anapigia mfano, anasema mathalu alladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a, ni mfano wa kasarabin, ni mfano wa alama ya maji iliyopo mlimani. Yule mwenye kiu akiitazama ile alama pale juu anahisi pana maji, basi acha aende kwa haraka akayapate maji. Kisha akifika pale, lam yajidhu shay'an, hatokuta kama kuna maji, Hatoyapata maji. Haya ndiyo mfano matendo ya kafir. Anafanya matendo mema kwenye hii ardhi, anawajengea watu mahospitali, anawatengenezea watu vitu mbalimbali vya kheri, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni habaan manthura, vyote hivyo vimeporomoka, havina thamani wala havina malipo. Ibadallah, katika mawani'ul a'mal, katika vitu vinavyotuzuia sisi matendo yetu yasikubaliwe mbele ya Allah subhanahu, ni tendo la ushirikina, ni tendo la kutokumwabudu Allah subhana, ni tendo la kuacha ibada ya Allah na kwenda kumpachikia kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi ala ihsani, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mdudu anayetembea kwenye umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyetabiriwa na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika zama zake, anayeyadhuru matendo ya watu wengi, anayeyatia hasara matendo ya wanyenyekevu, anayejalia mazuri kuonekana ni mazuri na hali ya kuwa ndani yake yana ubaya, ni dabibu riya, ni mdudu anayetembea anayeitwa riya, kujionyesha au watu wakusikie, watu wakuone, watu wakusifu, wakupe wasifu mbalimbali, wakupe maneno mbalimbali matamu na mazuri. Huyu ni mdudu ambaye anayaporomoa matendo ya wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu mdudu na huyu dabibun ni katika wale ambao wanaozuia matendo ya mja kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam daraba lana amthilata, ametupigia sisi mifano ya muhimu sana kwa mtu ambaye atakayekuwa na upeo mkubwa wa kutafakari, akaitazama mifano aliyoitoa Mtume alayhi salatu wassalam kunako watu ambao waliotoa matendo makubwa, waliofanya amalu shaq, waliofanya amali nzito, lakini amali zao zilikuwa si kwa ajili ya Allah subhana, bali zilikuwa ili waonekane mbele za watu, ili wapate sifa mbele za watu. Lakini mafikio yao watu hawa hawakutazamwa uzuri na ukubwa wa amali walioitenda, bali Allah subhana akawaamrisha malaika wawakamate, wawaburute nyuso zao, thumma turihu fi nar, kisha wakaenda kutupwa katika moto. Amepokea hadithi ya Imamu Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna awwala nasu yuqda yawma alqiyamati thalathatun, hakika watu wa mwanzo, inna awwala nasi yuqda yawma alqiyamati thalathatun, watu watatu watakaohukumiwa mwanzoni siku ya kiyama ni watu watatu. Allah subhana atawahukumu watu watatu wa mwanzo kabisa katika umma wake. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni rajulun istashhada, ni mtu aliyepata shahada, aliyekufa katika vita, mujahidan fi sabilillah, aliyekuwa anapambana katika mapambano njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mbele ya Allah subhana atanyanyuliwa na ataulizwa na ataonyeshwa neema aliyoifanya, amali njema aliyoifanya, fa'arrafaha, kisha yule ataitambua, ataiona ni kweli amali hii ya jihad, amali hii ya kupambana kwa ajili ya kunyanyua neno la Allah subhana niliifanya mimi. Allah subhana atamwambia, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamkamata na kumtupa katika moto. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, Wa qaraa alqur'ana wa 'allamahu, ni mtu aliyejifunza Qur'an, alijifunza na akawasomesha wengine. Ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, alijifundisha Qur'ani na akawasomesha wengine, alijifunza elimu na akawafundisha wengine. Yauma alqiyama, siku ya kiyama ataletwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ataonyeshwa amali yake ya ilmu hii. Allah atamwambia ulijifunza kwa ajili ya nani? Atasema ta'allamtu fik, nilijifunza kwa ajili yako jalla jalaluhu, nilikesha wakati wa usiku nikihifadhi kwa ajili yako, nilipambana kuhifadhi na kuelewa masomo kwa ajili yako, nilihama miji na mazingira mbalimbali kwa ajili yako, niliwaacha wazazi wangu na niliviacha vipenzi vyangu kwa ajili yako. Allah subhanahu atamwambia kadhabta, umesema urongo wewe. Ta'allamta liyuqala biannaka alimun, ulijifunza ili wewe uonekane ni mwenye elimu, ili watu wakusifu waseme nawe pia una maarifa, watu wakupe sifa mbalimbali, wakuite shekhe, wakuite alimu, wakuite dai, wakupe kila sifa unazozitaka. Ibadallah, waqad qila, na hizo sifa ulizokuwa unazihitaji zimepatikana, umesifiwa kwenye dunia hiyo. Allah subhanahu thumma yu'mar, kisha pataamrishwa malaika wamchukue na wamburute uso wake na waende wakamtupe katika moto. Amali ya ilmu iliyochanganyikana na ria, iliyochanganyikana na kujionyesha kwamba anajifunza ili yeye ashindane na wengine, anajifunza ili aende kupingana na wengine, lakini sio kujifunza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nia ile ya kujionyesha imemzuia yeye kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana tunaambiwa sisi katika adabu za kielimu ya kwamba mwanafunzi katika watu wa muhimu wanaotakikana kuzijadidi nia zao, kuziweka mara kwa mara nia zao, ni wanafunzi watafutao ilmu. Na katika moja jambo la msingi, wapambane kusoma kwa ajili ya Allah subhanahu, kuondosha ujinga kwenye nafsi zao. Ibadallah, mtu wa tatu na wa mwisho, hadha alladhi kana jawadan, huyu ndo yule ambaye kana mutasaddiqa, alikuwa ni mwenye kutoa sadaka kweli kweli. Anasema ma taraktu wajhan min wujuhil khairi, sijaacha njia yoyote katika njia za khairi, illa tasaddaqtu fik, isipokuwa nilitoa sadaka kwa ajili yako jalla jalalu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia pia kadhabta, umesema uongo, ulitoa sadaka ili uonekane jawadan, uonekane ni mtu mkarimu, na kweli katika dunia umeipata sifa ya kuitwa wewe ni mkarimu, wewe ni mtu wa mali, wewe ni katika ahlul khairi, ni katika watu bora wanaosaidia da'wa, wanaosaidia walimu, wanaosaidia wanafunzi, wanaosaidia misikiti na vitu vinginevyo. Ni kweli sifa hiyo umeipata, watu wamekusifu na hiyo sifa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia yake mbaya hiyo ya kujionyesha, ya kutaka asikike kwa jina fulani, Allah atawaamrisha malaika nao watamkamata, thumma yushabu fi wajhihi ila an-nar, kisha naye ataburutwa na kupelekwa katika moto. Ibadallah, enyi ayuha ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu, yatazameni haya matendo matatu, ma a'dhamaha, ukubwa wake ulioje! Jambo la jihad, jambo la ilmu, jambo la kutoa sadaka, jambo la kutoa mali. Kumbe haya yote huyu mja anayafanya ili watu wamsifu, ili watu wampe wasifu mbalimbali, ili wamtaje kwa majina mbalimbali, lakini kumbe mafikio yake amali hiyo inamzuia kuja kukubaliwa amali zake zingine alizozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yutrahu ila an-nar, kisha anakamatwa na kwenda kutupwa katika moto. Ibadallah, hili ni katika mawani'u qabuli al-amal, ni katika vizuizi vinavyozuia mtu kukubaliwa matendo yake, akayatenda matendo kwa ajili ya kujionyesha, akafanya amali kwa ajili ya watu wamsikie. Jambo la mwisho, ibadallah, man kana ya'malu amalan wa tukhalifu fihi amra rasulillah, ni yule ambaye anayefanya amal, ndani ya amali hiyo anayofanya yukhalifu amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kinyume na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye mwalimu wetu, ndiye aliyekuja kutufundisha Uislamu. Uislamu tunaojidai nao leo hii, hii ni juhudi ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye ambaye atqa nas, ndiye mcha Mungu mkubwa, wa akhsha nas wa a'lamu nas, ndiye mwenye ilmu kweli kweli kuliko viumbe wowote.
Bali Mtume alayhi salatu wasalam ndiye mcha Mungu mkubwa katika watu wote kwenye ardhi hii. Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa yeye ndio mwalimu, haitakikani ulitende tendo kinyume na alivyofanya yeye sallallahu alayhi wasallam. Atakayetokea hivyo akafanya amali ya kusafiri, akafanya amali ya sadaka, akafanya amali ya ibada ya sala au amali yoyote ya kheri, lakini sivyo alivyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue wazi ya kwamba amejiwekea kizuizi cha kutokukubaliwa amali yake hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya Allah subhanahu anatuambia, wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote aliyokupeni Mtume alayhi salatu wasalam yachukueni, elimu yote aliyokufundisheni Mtume ichukueni. Bali pia akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu Muhammadi ni ruwasa iliyokuwa njema. Kioo chako cha kuangalia swala yako ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Somo yako unayofunga kiangalie kioo chako ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuamrisha kwako mema, ibada zako mbalimbali, adhkari zako, nyiradi zako mbalimbali, matatizo yanapokupata ukiyahitajia uyaondoshe, muangalie Muhammadin sallallahu alayhi wasallam namna gani amefundisha. Ukiwa utaenda kinyume na hivyo, ukaamua ujitafutie utaratibu wako wewe mwenyewe, basi jua umefanya katika mawani, umefanya katika vizuizi vya kutokukubaliwa tendo lako hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi Aisha, laisa ankum bibaidin, hadithi Aisha kwenu nyinyi haiko mbali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayetenda tendo lisilokuwa kwenye dini yetu, maana yake hatujalifundisha sisi, hatujalitolea maarifa, hatujalifundisha namna ya kulifanya, fahuwa raddun ay mardudun, limekataliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi, yoyote atakayetenda amali ambayo amali hiyo amenishirikisha mimi ndani yake na kitu kingine, taraktuhu wa sharika, nitamuacha na mshirika wake. Kwa maana ukafanya amali yako kuungana na matamanio yako, ukaifanya amali kulingana na akili yako, ukaifanya amali kwa sababu shekhe wako kaisema, ukaacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah tabaraka wa taala amali hiyo hataweza kuikubali mbele yake jalla jalalu. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ya kuzingatia kisawasawa ni hizi amali tunazozitolea juhudi, sawa sawa ni chache na sawa sawa ni kubwa, tuzilindeni kwa uhakika, tusije tukawa katika wale ambao yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, tukawa ni katika wale ambao tunadhani tunafanya vizuri, tukapoteza juhudi zetu, tukapoteza mali zetu, tukapoteza wakati wetu. Kumbe haya tunayoyafanya tumechangia ndani yake vitu ambavyo vinazuia amali yetu kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi innaha la anda liljabini, na wallahi kwa hakika ni lenye kuumiza kweli kweli nafsi, kiasi cha kwamba unasimama mbele ya Mola wako, tuaddidu al-a'mala, unahesabu matendo mbalimbali, unahesabu zaka, unahesabu sala, sala za sunna, sala za faradhi, unahesabu adhkar, nyiradi mbalimbali, wema wako kumfanyia fulani, ihsani uliyoitoa, kujitolea kwako, muda wako kwa ajili ya jambo fulani. Kisha yote haya Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha ya kwamba yamezuiwa, hayawezekani yakakubaliwa mbele yake jalla jalalu, kwa sababu yamechanganyikana ndani yake na vizuizi. Wallahi innaha la anda liljabini, linaumiza moyo kweli kweli, na linaonyesha umuhimu mkubwa wa kila mmoja kwenye haya maisha aliyonayo kuchunga amali anayoifanya, ahakikishe kwamba hii amali ninayoifanya kama ni swala, ni swali kweli kweli alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kumsaidia mtu, nimsaidie mtu kwa uficho na kwa siri, kiasi cha kwamba asijue kiumbe yoyote, bali liwe baina yangu na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Bali na matendo mengine ya kheri, adhkar, nyiradi hizi za kuomba, hakikisha uradi unausoma uradi Wa asubuhi, uradi wa mchana, uradi wa jioni, uwe ni uradi ambao kaufundisha Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye ndo mwalimu, hakuna mwalimu zaidi yake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, wa tawaffana ma'al abrar. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.